Mheshimiwa Subira Mgalu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia katika wizara hii ya Maliasili na Utalii, na nianze na mimi kuunga mkono hoja hii, lakini kuwapongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii pamoja na naibu wake na viongozi wote wa wizara hii kwa kazi nzuri wanayoifanya hususan katika ulinzi wa maliasili zetu na vyanzo mbalimbali vya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama kuchangia hoja kwa dakika chache ambazo umenipa, lakini nikirejea hotuba ya kambi rasmi ya upinzani kuanzia ukurasa 18 ambayo imeelezea muktadha mzima wa mradi huu wa Rufiji Hydropower, na nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha amesema, na sitarejea katika upande wake, lakini nimpongeze sana. Lakini nachotaka kusema kuwaomba Watanzania na kuwaomba waheshimiwa wabunge, kwa kuwa mradi umeanza na tunatarajia mwezi wa sita wa saba kuweka jiwe la msingi na kazi mbalimbali za mazingira wezeshi, masuala ya mobilization tayari, ninadhani itakuwa ni kupoteza muda kuanza kujadili kwa misingi ya kwamba turudi nyuma. Haturudi nyuma. Na nataka niliseme wazi kabisa, lakini nataka nirejee tena kulitaarifu bunge lako, na nilipata kusema mradi huu ulifanyiwa tafiti mbalimbali, na kimsingi tafiti zote hakuna tafiti ambayo iliainisha kwamba mradi huu hauna faida yoyote. Na kwa sasa tunapotekeleza mradi huu tumeishafanyika environmental social impact assessment, imeshafanyika strategic environmental assessment ambazo wenzetu wa maliasili wanaweza wakalisemea vizuri, lakini nataka kusema tu sisi tumeangalia faida na hasara zake, na hususan kwenye kumpunguzia Mtanzania gharama kubwa ya matumizi ya umeme. Tumetathmini cha vyanzo mbalimbali, na kwa kuwa tunatekeleza mpango kabambe wa umeme ambao umeainisha kila chanzo kinatakiwa kizalishe megawati ngapi ili kufanya ile energy mix ya nchi iwe stable. Kwa hiyo nataka nilitaarifu bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli kwa namna ambavyo chanzo hiki cha maji kinagharimu shilingi 36, umeme unazalishwa na gesi unagharimu 47, umeme unazalishwa na mafuta unagharimu shilingi 526. Lakini ukiangalia gharama za uwekezaji pia, unapowekeza kwa kutumia imetaja joto ardhi, unatumia shilingi 10,039 kwa megawati moja, tofauti na unapowekeza kwa kutumia maji watumia shilingi 6,000 kwa megawati moja. Kwa hiyo utaona hata gharama za uwekezaji zina nafuu kwenye miradi ya maji. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, chanzo cha joto ardhi serikali ya awamu ya tano imewekeza. Wizara ya Fedha imeleta bilioni 32 kununua mitambo ya uchorongaji wa visima vya majaribio. Kwa hiyo nataka niseme kwa kweli, kwa serikali yetu, kwa energy mix inayoendelea, tuna imani kabisa mradi huu mkubwa Rufiji Hydropower utakaozalisha megawati 2115 ndio mkombozi kwenye uchumi wa viwanda, lakini ile lengo la rais wetu Dr. John Pombe na Magufuli ya kupunguza gharama ya umeme kwa watumiaji wa kawaida na viwandani litatimia, kwa kuwa itakuwa ndio mradi mkubwa wa kwanza. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hivi nchi mbalimbali zilizoweza kujenga mabwawa makubwa ikiwemo Ethiopia, ikiwemo Uganda na nchi zingine zimewezaje sisi tushindwe kwa ajili tu ya masuala ya mazingira? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nikuthibitishie sisi watekelezaji, Wizara ya Fedha imetuwezesha tuendelee kusimamia mradi huu kwa maslahi ya nchi yetu. Asante sana.
Asanteni sana waheshimiwa wabunge ambao mmepata fursa ya kuchangia kwenye hoja hii. Nilete.